Unificha, unificha adui atanipata, unificha, unificha, oh, mkononi Yesu unificha, cha unificha adui unificha, unificha, oh, mko.
Kwa majina naitwa Bora Musa Shabani, ni mwenyekiti wa shina namba 7 tawi la Nakasangwe. Ni mpambanaji, pia ni mwanasiasa ambaye ni mama ambaye mwenye mwamko, mama ambaye hakurudi nyuma, mama mpambanaji, mama kiongozi mzuri. Kwa upande wangu mimi nawaambia wanawake wenzangu tuendeleze mshikamano na pia vile vile tusisahau kuendelea kumkumbuka mama, lakini yote kwa yote tuendelee kupambana. Kwa hiyo na sisi tuliobakia basi tuige mfano wake.
Mimi naitwa Asha Hassani, natokea kata ya Wazo Madale. Tuna masikitiko makubwa sana, tena tuna huzuni kubwa. Mama Makete nilikuwa karibu naye, changamoto zote za kata ya Wazo tulikuwa naye, hata tukiwa na lolote la kutukwaza kwenye chama tulikuwa tunakuja tunamuona, tunaongea naye, anatatua matatizo yetu wanawake, anatuelekeza nini cha kufanya wanawake ili tuwe na amani na tuwe pamoja na chama chetu cha Mapinduzi.
Mimi naitwa Mwanamisi Abduli, natokea kata ya Kunduchi, mtaa wa Pwani. Kwa kweli tumepata pigo mwana Kinondoni. Alikuwa mwenyekiti wetu wa UWT wilaya, tumefanya naye kazi nzuri kwa kipindi chote, na nilikuwa ni mama mchapakazi na mwenye huruma. Tuna pigo kubwa na Kinondoni UWT. Naambia wanachama kwamba kwa kipindi hichi tuwe wavumilivu tu, tuwe wavumilivu kwa sababu Mungu ndo kaamua.
Mimi naitwa Mwambola, mwenyekiti wa CCM Madale Kisauke. Kwanza Mama Makete alikuwa ni mwenyekiti wa UWT wilaya ya Kinondoni, mjumbe wa kamati ya siasa ya kata ya Wazo, anaingia moja kwa moja na mjumbe wa halmashauri kuu. Ni mama bingwa wa siasa, alikuwa ni mtu mwema, mtu mwenye huruma na mtu wa kusaidia watu na mtu wa kujitoa kwa watu, na ndio maana leo hii umeona watu ni wengi sana wako hapa. Ishara ya mtu mwema siku zote huwa anazikwa na watu wengi. Kila mtu anayekuja hapa anasikitika, lakini tumuombee kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu wote tutakwenda njia moja. La kwanza tujifunze kupitia kwa Mama Makete. Mama Makete alikuwa anapenda kusaidia jamii, kusaidia watu wenye makundi mbalimbali wenye matatizo. Na alikuwa vile ni msuluhishi wa migogoro ndani ya chama na nje ya chama. Ni mama alikuwa mama mwema sana, alikuwa hataki kuona makundi makundi au watu fulani wanagombana. Na alikuwa vile vile akikuona kiongozi mzuri labda hujachukua fomu anakuita, anakwambia kwa nini hujagombea nafasi? Chukua nafasi, sitakusaidia. Kwa alikuwa mama mwema sana, na tunawaomba wakina mama wa kata ya Wazo na wilaya ya Kinondoni kwa jumla waige mazuri ya Mama Makete. Tukipende chama chetu, Chama cha Mapinduzi, tupendane wenyewe kwa wenyewe, tusibaguane, tuwe wamoja, kwa sababu leo inadhihirisha hapa kwenye huu msiba jinsi watu walivyomiminika kuja hapa, viongozi mbalimbali wanamzungumzia, watu wa kawaida, majirani. Kwa hiyo alikuwa ni mama mwema sana.
Naitwa Fatuma Vamdume, Mama Makete enzi ya uhai wake, mimi ndo alikuwa rafiki yangu kipenzi sana, na ilipelekea awamu ya kwanza ya kupata uongozi wake wa jumuiya ya wazazi, mkutano mkuu wilaya, ndo nilikuwa Bennett na mimi kwenye kata ya Kawe. Mimi ndo rafiki yake kipenzi sana. Mimi wakati huo nikiwa mjumbe wa mkutano mkuu mkoa wa Dar es Salaam UWT kata ya Kawe. Mama huyu sina la kusema leo, nina majonzi makubwa sana.
Mshauri mzuri, tulikuwa tunapita kila mahali, tunafanya kila la kufanya mpaka kufikia siku ya leo. Kwa kweli nina majonzi sana, nina majonzi mno, sina la kusema. La kwanza kabisa kuunganisha wanawake wilaya ya Kinondoni. Pili, eneo husika alilokuwa anakaa ambayo ni kata ya Kawe alikuwa anakaa wakati huo, sehemu hizo zote mpaka Mbezi Juu yote alikuwa aliunganisha wanawake sana, mpaka na akina baba mpaka na vijana. Ilikuwa yeye ni kipenzi cha watu wote, alikuwa hachagui mwanamme wala kijana wala mwanamke, alikuwa wote ni ndugu zake, ni rafiki zake. Hapa unapotuona hapa nyumbani kwake tulikuwa tunakuja kama vile tunakuja nyumbani kwetu saa yote na wakati wote. Kwa kweli tuna muungano mkubwa mpaka yani sina la kusema, hadi wakati amefiwa na mama yake mzazi tumeondoka naye mpaka Iringa tukazika, tumerudi. Kwa kweli mimi nasema namuombea kila laheri Mwenyezi Mungu aliyokuwa anayatenda duniani, basi Mwenyezi Mungu ayapokee yote, aende peponi. Mimi ninawaambia wamama kwamba tuige mfano wa marehemu Mama Makete, kwa sababu tukiiga mfano wake bado tutakuwa tunachanua kama alivyotuchanua yeye mpaka kutuacha siku ya leo. Mimi nawaasa vijana wakitunze Chama cha Mapinduzi kama mama alivyokuwa anawaelekeza akiwa mwenyekiti wa UWT wilaya ya Kinondoni, kwa sababu hata vijana hata wazazi pale wilayani waliunganika pamoja, tulikuwa tunafanya kazi the team kupitia mama yetu Mama Makete. Namtakia mema, aende peponi, na sisi huku tutakuwa tunasali na kumwombea kwa kila siku, ili huko aendako Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Amen.
Naitwa Albanus Mshanga, natokea Nakasangwe. Kwanza Mama Makete, kama mimi mwenyeji wa Nakasangwe, Mama Makete ni maarufu sana, amehamia huku katika mtaa wetu kipindi cha nyuma sana, na hata waliohamia wote walimkuta. Kwa hiyo basi eneo hili tunalitambua kwa jina la kwa Mama Makete, na asilimia kubwa watu wanamjua kwa jina la Mama Makete. Pia kwa sisi watu wa ndani ya chama tunamjua kama mwenyekiti wa UWT wilaya ya Kinondoni. Ukitaka kujua mtu ambaye alikuwa anapambania watu au ni mtu wa watu, yani yuko na jamii pamoja, basi utaona siku ya tukio kama hili ya safari yake ya mwisho kwa umati huu ni tosha kwamba alikuwa ni mtu wa watu, na pia kanyanyua chama, kanyanyua jamii kwa ujumla. Ndio maana hata wakamwamini na kumpa wenyekiti wa UWT wilaya ya Kinondoni. Pia kwa sisi tuliobakia, basi tuishi maisha ya kujitoa kwa ajili ya wengine, tusiwe binafsi, kwa sababu huu ulimwengu pia tunapita, na kama tunapita basi tuishi maisha ya kumpendeza Mungu kwa kadiri ya mtu na imani yake.
Mimi naitwa Mohamed Ali Bushiri, mjumbe wa kamati ya utekelezaji wilaya ya Kinondoni, lakini natokea tawi la Mbopo, kata ya Mabwepande. Kubwa ambayo aliweza kulifanya kuwaunganisha watu, kutengeneza upendo. Ameweza kuiunganisha UWT wilaya ya Kinondoni, imekuwa UWT jeshi kubwa. UWT ambayo inaenda kuaminiwa. UWT wamekuwa sasa si wanachama Chama cha Mapinduzi, wamekuwa ni familia, ni ndugu. Kama leo nadhani unaona UWT wamesimama, vijana hapa wamesimama, jumuiya ya wazazi wamesimama, na Chama cha Mapinduzi nao kimesimama, lakini hususani wanachama na wananchi wa maeneo mbalimbali, hususani majirani zake wote wameweza kufika hapa kumuelezea mama huyu alikuwa ni mama mkarimu, mpole, muungwana, mstaarabu. Niendelee kuwasihi na kuwaomba UWT kwa msiba huu mkubwa ambao umetokea katika maeneo yetu hasa wilaya ya Kinondoni, lakini wawe kiigizo chema kwa mama huyu. Wafuate yale mazuri yote ambayo aliweza kuyafanya, hususan ya kuwaunganisha watu. Kuunganisha wanadamu kuwa kitu kimoja na kuwa na kauli moja ni jambo gumu sana.
Mimi ninaitwa Mary Komba, ni mwenyekiti wa UWT kata ya Kinondoni tawi la Biuda. Amefanya mengi na isitoshe niseme tu kwamba ni mtetezi wetu. Kwa kifupi, ni mtetezi wa haki zetu sisi, ni mama yetu wa UWT. Sisi watoto wake tunalia na hatuwezi kuelezea. Alitusapoti kwa kila jambo, yaani chochote kilichohusiana na UWT na hata si UWT tu, hata chama pia. Tuendelee kumwombea Wenzangu, tupambane na tusiache yale ambayo yametufanyia, tuyashike na tuyaishi kwenye mioyo yetu.
Naitwa Harriet Joseph Kalo, ni mwenyekiti wa UWT tawi la Kinondoni mjini, kata ya Kinondoni. Ni mama, ni rafiki, ni mpenzi, ni kila kitu katika maisha yetu UWT. Aliweza kutuunganisha, kutuweka pamoja kina mama. Si jukumu rahisi kuweka kina mama pamoja, ni kazi ngumu sana. Lakini alituunganisha, akuangalia lika, akuangalia umri, akuangalia mwenendo wa aina yoyote. Yeye alichojua ni kitu kimoja tu, kutuweka pamoja. Nachopenda kuwaasa wanachama wenzangu, wana UWT wenzangu, wananchi wetu kwa ujumla, tupende kuishi yale maneno ambayo mama yetu mpendwa alipenda tuishi. Tusiishi kwa kumwangalia mtu fulani atafanya nini. Fanya kile unachokiweza wewe. Dunia ya leo nakwambia kile unachokiweza wewe ndio kifanye katika akili yako inaweza kukifanya. Ndio alichokuwa anakifanya Mama Makete. Neno langu la mwisho kwao ni moja tu, tupendane.